Watanzania hawapendi kuambiwa ukweli, na ndio issue inayotokea hapa. Yaani Simba wataki wasitaki, wataendelea kuambiwa ukweli na wataendelea kupokea maoni, hata kama sio ukweli, muda mwingine labda mnaonewa, lakini ndio maoni ya watu, inatakiwa wayapokee na wasijibu, wakae kimya tu. Lakini mpira wa Tanzania una watu wengi ambao wanataka kusifiwa tu. Na ndio maana leo hizi zinatoka kauli kama hizi. Watu wa Tanzania, yani viongozi wengi wa mpira wa Tanzania wanataka uwasifie hata kama sehemu hawapo sawa. Yeah, kwa hiyo to me mambo kama haya huwezi kuyazuia. Mashabiki wana haki ya kuongea ukweli. Watu wanaigomea Manchester na uongozi wao, itakuwa Simba.
Ndio.
Manchester timu kubwa duniani ambayo ina historia kubwa, inajulikana dunia nzima, wanaijua Manchester. Watu wanawapigia kelele viongozi wa Arsenal, sio nani, timu ambazo zina majina makubwa duniani. Itakuwa Simba. Simba timu ambayo ndo kwanza unaweza kusema bado ipo kwenye mabadiliko, haijafika zile level za juu. Watu wanawapigia kelele timu kama Al Ahly Sporting Club. Juzi tunaona hapa Flemming Begi, kiongozi wa Mamelodi yule pale, sporting director pale, anapigiwa kelele na mashabiki, yani ile mechi imeisha, wanampigia kelele na bwana, mfukuze huyo kocha tumtaki, hadi mtoto wa boss Msipe.
Ndio.
Juzi tu, juzi.
Yes.